Yule jamaa ulimkuta kweli?
Mimi nimeenda hebu kuja nikwambie. Mimi nimeenda vizuri huko. Nikafika wewe nikapata wewe jamaa. Nikapata jamaa anafutwa futwa pale kando. Vibaya sana. Bwana nikashangaa huyu nani? Eti najaribu kufika hapo wakaona hey, wakajua tu ni polisi. Wakaamua kutoka mbio wakatoroka. Kidogo hey, mimi kumwangalia jamaa nikamshika nikamwinua hivi. Amepigwa yani jamani. Yaani jamaa ameumizwa tukampeleka hosi. Sasa hivi vile tulifika hosi akaanza kunihadithia. Baada ya kusirai akafufuka. Akaanza kunihadithia story. Akaniambia unajua nini? Mimi sina ubaya na mtu. Yaani mimi nimekuwa naongea tu vizuri nikamwambia wache niwaachie vitu yenu alafu nitoke niende. Hakika nikasikia panga nga. Wakaanza kunikata.
Amekatwa. Amekatwa.
Mimi nikasikia nimekatwa. Sasa ni yeye alikuwa anaelezea hivyo. Na mimi nikamuuliza kwa nini? Akasema kwamba hao jamani walimlazimisha. Alafu mwishowe sasa yeye mwenyewe anaongea anasema mimi nikasikia panga nga. Na mimi sina ubaya na mtu. Mimi sina ubaya na mtu. Eti ninaulizia kidogo nikasikia govi ya meno.
Eh?
Kidogo nikasikia naanza kulishwa matope. Na mimi ni mtu. Sasa
Ni kulazimishwa, hiyo ni kulazimishwa tu yani.
hiyo ni kulazimishwa alikuwa analazimisha.
Yaani mateso tu yenye walikuwa. Alafu imeenda aje hapo hiyo story sasa?
Sasa sisi tukamwacha hosi, lakini sasa yani huyo mtu, yani huyo jamaa vile amefanyiwa, eh?
Eh? Mm?
Hata cross hiyo barabara tena.
Mm?
Unajua barabara ya magaidi eh.
Amekorokewa.
Mtu anasema mimi sina ubaya na mtu.
Eh?
Ni kidogo nasikia banga ng'aa.
Ameka hiyo kwanza nasema namna gani?
Anasikia ng'aa.
Eh?
Na unajua hiyo wakati alikuwa na cross mtoni.
Eh?
Eh? Sasa yeye anafikiria mtu amelala ameinama ndani ya shamba hivi.
Eh?
Anafikiria ni mchanga imewekwa imeinama hivi. Ati anakanyagia kumbe ni mgongo ya mtu.
Kumbe ni mtu.
Ati angali anasimama hivi anaona kwani siku hizi mpaka shamba huwa inatembea.
Ikiwa wewe unasema namna gani bana?
Mimi nakwambia kidogo ya kaka ametuliza hivi.
Eh.
Angali anaona hii shamba inazidi kuvuka mtoni na yeye amesimama juu.
Nikaa naona ikitembea.
Sasa kidogo anaambiwa shuka. Akaambia sasa hii shamba kwani siku hizi shamba inaongea. Sasa mimi nikashangaa yani hizi hadithi ametupigia huko ndani tukiwa ndani usiku.
Akiwa na maumivu.
Hey, akiwa na maumivu amekatwa. Amekatwa yani vibaya kabisa.
Mm?
Sasa yeye mwenyewe kwa kuhadithia juu ni mkale, ukisikia unasikia kucheka mpaka unafika. Sasa akasema sasa mimi nikawa nimeambiwa nishuke, nikawaambia nikaambia hiyo shamba kwani siku hizi mpaka shamba inaongea inanibeba alafu
Mm. Mm? Mm? Imejaribu.
eti ningali ninasimama hivi nikasikia panga ng'aa.
Eh? Ikikatwa.
Napiga kelele ya nini?
Wakati waje nikwambie unasema aje kwa vile unasema aje, ngoja kwanza, ngoja tumalize. Sasa ikakuwa hivi eh? Eti angali anainama hivi akasikia panga ng'aa, kuangalia mabega yake moja hivyo. Nakwambia yeye vile aling'atuka mbio akakimbia mbio za sakafuni kuvuka ng'ambo ya mtoni, ati anaenda kukanyaga hivi, kumbe anakanyaga juu ya mgongo ya crocodile. Akakunywa maji mingi ndiye akatoroka.
Nini?
Mm?
Sasa unaona, sasa unasikia my friend, hivyo ndio vile huyo mtu alifanyiwa nani Masai.
Nini unataka kupotea? Mm.
Sasa ni hivyo kaka, sisi unaona tunafaa tukae macho sana.
Acha tukae macho.
Wewe jamaa, yeye alifikiria amekanyaka tu mahali pazuri, kujikuta kwa mahali hatari kabisa.
Mm? Mm? Amekanyaga.
Unajua ukae macho, lakini mimi naona wacha nitaenda nikute mkubwa kesho asubuhi, tuone tutafanya namna gani.
Mm.
Yaani jamaa alisikia ng'aa. Eh. Hakuna hoja ya kuendelea, wewe fanya hivyo utaenda kupatrol hivi, mimi niende ni patrol Nairobi. Asubuhi nione.